Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Usipende kukaa na fedha mfukoni, nyumbani au kwenye simu zako. Kama unataka kufanikiwa, usikae na simu mfukoni na pesa mfukoni. Usikae na pesa nyumbani. Usikae na pesa kwenye simu. Usikae na pesa. Jitahidi uwe na akaunti kama nilivyosema. Kila mara unapopata kitu chochote tupia huko. Kwa hiyo usitembee na hela mfukoni. Shilingi zako 500,000, 1,000,000, Labda kama unaenda safari mahali na zinatumika. Lakini kwa matumizi yako ya kawaida jiwekee kiwango kwamba ndani ya mfuko wangu haitazidi kiasi fulani. Kwangu mimi nimejiwekea kiwango kinachotakiwa kukaa isizidi laki. Isizidi 100,000 kwenye wallet ya matumizi yangu ya kawaida ya hapa na pale. Laki. Ikizidi tu 100,000 ikawa 2 3, hizo mbili lazima ziende kwingine. Hapa ibaki moja. Ndio nakutana na mtu sijui ana shida sijui na nini na nini. Basi 5,000 nitatoa 5,000 hapo nitampa. 10,000 nitatoa hapo nitampa. Mpaka zinaisha, naambia bwana zimeisha. Si unaona? Naona hamna kitu. Nimetoa mpaka ya mwisho zimeisha. Hata yeye mwenyewe akiona analizika, anasema kwa kweli mtumishi, hata 10,000 hamna, basi chukua hii 10. Ilinde wallet. Usikae na hela kwenye mfuko. Wa mama, msikae na hela kwenye vipochi. Usikae na hela kule nyumbani unasema hizi mimi nazificha hapa. Kwa sababu kuna siku utakuta hazipo. Zimechukuliwa na panya. Na panya mwenyewe anajulikana. Na akubali kama alichukua. Anavizia tu, anajua unafichaga pale. Umelala sijui umetoka, anaenda anafanya piu. Jamani hela zangu ziko wapi? Mimi sijui, mimi sijaona. Kwani unaikaga wapi? Mbona ziko? Mimi hata unakuweka sijui. Na kama sio wewe, mtoto wako, watoto wana hizo tabia za udokozi. Anavizia vizia pale, wewe unapanga, anaenda anachomoa mbili ili usigundue. Anakuwa anatoa mbili mbili tu, 2020, 20 20. Wewe unaenda tu unatupia pale, unajua zimeshafika ngapi? Siku unahesabu unakuta pungufu. Kumbe kuna mtu anabandwaga mbili mbili tu ili usije ukashtukia. Ndio maana atushauri ukae na hela kwenye nyumbani. Lakini pia kwenye simu. Simu sio mahali salama. Kwa sababu simu hela ikikaa hapa, ukipata tatizo lolote, ngoja nikurushie. Nitumie namba yako nakurushia sasa hivi. Si mzigo huko hapa. Kwa hiyo usikae na hela kwenye simu. Ikikaa hapa ikifika kiwango fulani itoe. Kwenye simu ibakie tu kiasi kidogo cha dharura ambacho utakihitaji. Lakini kama ni hela nyingi usiziache kwenye simu. Ukifanya hivyo utakuwa na maendeleo sana. Hela yako itakuwa inafanya kazi kubwa na itakuwa inaonekana. Na utakuwa na confidence. Unajua ukiwa na akiba pia unapata confidence mwenyewe, self confidence. Unajikubali na kuona katika wanatunduma kuna kidume hapa. Kwa sababu una kijiakiba. Lakini ukijijua una akiba, self esteem kichwani kule tayari mishipa ya fahamu inatambua kwamba we maskini tu. Lakini ukiwa na kiakiba hata unapata ujasiri kwamba na kiakiba changu chochote kikitokea naweza nikakimbilia pale. Kwa hiyo tumesema usiweke fedha mfukoni, usiweke pesa nyumbani, usiweke pesa zako kwenye simu. Na pia nimesema usipende kutembea na ATM kadi kila unapokwenda. Watu wengi sana wanasema kwa sababu ya dharura ngoja niwe natembea na ATM kadi.
Kwenye kanuni za kiuchumi hairuhusiwi kutembea na ATM card. Kwa sababu ukitembea na ATM card ndio umetembea na hela hivyo. Kuna vitu utakutana navyo hata sio dharura. Maadamu ATM unayo hapo utasema tu, ngoja nichukue hii kidogo nitoe. Wakati kumbe kama ATM card ingekuwa nyumbani usingejaribiwa na hilo jaribu. Kwa hiyo ATM card unaichukua siku tu ambayo kuna hitaji la muhimu na unataka kwenda kulishughulikia. 12 na mwisho. Jambo la 12 na la mwisho. Usimpe pesa rafiki yako wala ndugu yako, hata kama ni mzazi wako au kaka yako au dada yako, akuwekee ili siku ukizihitaji akupe. Narudia tena 12, kanuni ya 12. Usimpe pesa rafiki yako wala ndugu yako, hata kama ni mzazi wako au kaka yako au dada yako au nani wa karibu, akuwekee ili siku ukizihitaji akupe. Kwa sababu siku utakapozihitaji hazitakuwepo, na utakapogundua kwamba hazipo itakuumiza, na ukiumia itaharibu undugu. Kama ni rafiki itaharibu urafiki. Ndio maana tunasema pesa zako zitunze mwenyewe, fungua akaunti, fungia pesa zako kwenye akaunti, sio kwa mama mdogo. Mama mdogo, mama yako, baba yako pia ni mwanadamu, anayo mahitaji yake. Sasa mtu ana shida hata ya chakula hana. Hapa ana kamilioni ka mtu alikawekeza. Na yeye achukui kwamba anakuibia, anasema tu, ngoja nibandue 20 hapo, nitairudishia. Huyu si bado azihitaji. Kesho tena ngoja nibandue tena 20 pale, nitarudishia. Siku nazitaka amezitumia na hana za kurudisha. Na wewe ndio unazitaka siku hiyo, mnaishia kugombana. Moyo wako unaumia, moyo wake unaumia, undugu unaharibika, urafiki unaharibika kwa sababu ya kumwamini mtu. Usimwamini mtu na hela zako, hata kama ni ndugu yako. Nenda mwenyewe kaziweke benki. Siku ukizihitaji ukazifuate mwenyewe. Mithali 22 mstari wa 26 hadi wa 27 inaongea kuhusu madeni. Mithali 22, 26, 27. Usiwe mmoja wao wawekao rehani au waliowadhamini deni za watu kama una kitu cha kulipa, kwani ukuondolee kitanda chako chini yako. Anasema usikope kama una cha kulipa, usiweke rehani kama una cha kulipa. Zaburi 37 mstari wa 21. Zaburi 37:21 inasema, asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili ukarimu. Asiye na haki anakopa, halipi, ana madeni, ni mtumwa wa madeni. Mwenye haki hana madeni, anafadhili. Tokea mchango anatoa, anatoa kwenye kiakiba. Tokea nini anafanya. Mithali 13 mstari wa 11. Mithali 13:11. Mali iliyopatikana haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishwa. Achumaye kidogo kidogo, weka kidogo kidogo, fanya kidogo kidogo, mwisho wa siku utakuwa tajiri. Mwisho wa siku utakuwa nazo. Usitake mambo ya haraka haraka. Kuna mtu mmoja alinipigia simu kule Dar es Salaam, ni msikilizaji wangu wa redioni. Nikamwambia, mchungaji, naomba tufunge na wewe kesho. Nikamwambia, kwa nini? Niombee nishinde tatu mzuka. Yaani unaniingiza mimi kwenye mfungo. Tuombe ushinde tatu mzuka. Wewe sio wa mzuka. Unajua maana ya mzuka? Mzuka unaujua? Mzuka unaujua? Kama hujui nakupa assignment.
Katafute kujua mzuka maana yake nini. Fanya kidogo kidogo. Maandiko yanasema mali inayopatikana kwa haraka itaondoka haraka. Anayechuma kidogo kidogo ndiyo atafanikiwa. Hayo maandiko yamesema. Na ndio maana wote mliokopa desi mlienda kuwekaga hela desi kule ili mvune nyingi. Zililiwa zote. Kwa sababu unaweka 100,000 unapata 300,000. Faster. Mimi kanisani kwangu nilifundisha wakati ule wa desi. Nikawaambia hivi, kanuni, niisoma hili andiko. Mali inayopatikana kwa haraka itaondoka haraka. Na yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Watu wengi sana wanasema, wewe unataka watu waendelee, watu wanakupiga hela zao kule, wewe unawazuia nini nini nini. Wako wapi? Haikumaliza hata mwaka. Washirika wangu wakawa wanalia, wanakuja, mimi nimeliwa shilingi ngapi, mimi zangu mbegu zote zimeoza. Mbegu zikioza hakuna mazao. Mwisho kabisa, ili ufanikiwe kifedha katika maisha yako, cha kwanza jifunze kuwa mtoaji. Hiyo haiko kwenye ile kanuni, hii ni mwisho kabisa, hitimisho. Hitimisho linasema ili uweze kufanikiwa kifedha katika maisha yako, jifunze kuwa mtoaji. Utoaji ndio siri. Ukitoa utafanikiwa, ukitoa utabarikiwa. Mbili, watu wengi hawafanikiwi kwa sababu wanakwepa kutoa kwa kisingizio kuwa hawana vingi vya kutoa. Watu wengi wa Kristo hawafanikiwi kwa sababu wanakwepa kutoa. Unataka kufanikiwe, toa. Tatu, watu wengi hawatoi mafungu ya kumi na hivyo kufanikiwa ni vigumu sana. Utakuwa unafanya biashara, utakuwa unafanya nini, kama utoe fungu la kumi, wewe unakula sumu. Na nne na ya mwisho, watu wengi hawatoi sadaka nzuri ya kumgusa Mungu, lakini wanamtarajia Mungu awabariki kwa baraka kubwa za kusukwasukwa. Hizo ni ndoto. Watu wengi hawatoi sadaka nzuri ya kumgusa Mungu, lakini wanatarajia Mungu awabariki kwa baraka za kusukwasukwa. Hizo ni ndoto za mchana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.